Asante, naitwa Kalisti Lazaro, meya mstaafu wa jiji la Arusha. Hivi leo tumefika hapo uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya kutoa heshima zetu za mwisho kwa marehemu Mheshimiwa Katibu Tawala wetu wa mkoa wa Arusha Richard Kitega. Nimemfahamu mzee kwa kweli, nimefanya naye kazi. Ni mtu ambaye nimefanya naye kazi nikiwa meya wa jiji la Arusha, yeye akiwa katibu tawala, na ni mtu ambaye katika uongozi wangu amenisaidia sana. Unajua, katika utendaji wote wa halmashauri, ngazi inayofuata kwa ajili ya utumishi na kuhakikisha kwamba shughuli zenu katika mkoa inaenda vizuri ni Bwana Kitega, na amenisaidia. Jambo kubwa ambalo nalikumbuka katika mkoa wa Arusha ni kwamba ni mtu ambaye ameweza kukaa na watumishi vizuri, hasa pale ambapo kulikuwa na matatizo kwenye kazi, kwenye utendaji. Amekuwa akija kwenye baraza langu la madiwani, kwenye kamati ofisini kwangu, na mimi nikienda ofisini kwake kuomba ushauri wa kiutendaji ili kuboresha shughuli za halmashauri. Kwa kweli nimemkumbuka na nimesikitika sana katika misiba hii. Msiba huu umetuuma. Umeuma kwa sababu ni mtu ambaye hekima zake ilinisaidia mimi kama kwa kiongozi. Pengine katika kazi yangu nilofanya kwa miaka hii mitano, pengine yeye ana mchango mkubwa kwenye maisha yangu ya uongozi na maisha yangu kama binadamu. Mimi kwa kweli nimesikitika, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa. Naambia Mungu amweke mahali pema peponi. Niwaambie tu kwamba hili ni tunda ambalo limeiva na Mungu alimleta na Mungu amemchukua. Kwa hiyo kawaida katika shamba la Bwana tunda lolote lililo tayari kwa ajili ya la matumizi ndio inalovunwa. Kwa hiyo Mungu amemleta tunda lake Kitega na amemvuna katika wakati ambao amejua ndio wakati unamfaa. Kwa hiyo tumuombee safari njema na Mungu amweke mahali pema peponi. Tuwape pole watu wa Arusha, hasa mkuu wetu wa mkoa wa Arusha. Najua msiba huu umemuuma sana, mtu ambaye ni mtendaji wake wa karibu na ameagana naye asubuhi. Nimpe pole na aone kwamba huu msiba sio wa kwake tu, ni msiba wa wananchi wote na ni msiba wa kitaifa.
Katibu tawala wetu wa mkoa alikuwa ni mzalendo, mwadilifu. Tumekaa naye miaka yote hapa akifanya kazi za chama na za serikali. Hivyo tumepoteza mtu muhimu sana. Kwa hiyo msiba huu ni ngumu kuelezea. La msingi nampa pole sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wote wa chama wote kwa kupata na msiba huu, na hatuna la kusema zaidi ya kusema apumzike kwa amani ndugu yetu Katibu Tawala Richard Kitega. Pamoja na hayo yote, tunahimiza umoja, upendo na ushikamano. Na siku zote tunaomba kusema kisasi hakilipwi kwa maiti.
Mimi binafsi na kamati yangu ya kudhibiti gugu karoti mkoa tumepata pengo kubwa na pigo kubwa sana, lakini hatuna njia nyingine zaidi ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwani sote tumezaliwa na sote tutakufa, ni muda tu. Sasa kwa bahati mbaya muda wake umefika bila kutarajia, lakini kwa vile ni kazi ya Mwenyezi Mungu tumepokea kwa shukurani tu. Ninaamini kabisa ni pengo kwa taifa, ni pengo kwa mkoa wetu, lakini basi la msingi hapa kilichobakia ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili ailaze mahali pema peponi. Lakini pia nimpe sana pole mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa ndugu Idi Kimanta.